A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zangu, awali ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma kipenzi cha umma naye ni Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu, katika madarasa yetu tunafundishana dua. Dua hizi ni dua mbalimbali za kila namna, na tunafundishana dua tofauti tofauti. Ile ambayo wewe utakaojaliwa kuishika basi utaishika dua hiyo, kwa sababu dua ziko nyingi sana. Sawa, ziko nyingi sana na dua zote zina faida. Ndugu yangu, hapa tunaelekezana dua za uchumi, dua za uchumi za kupata pesa, eh? Dua za uchumi, mambo ya uchumi, uchumi, kupata fedha. Sasa leo niko na wewe na qul huwallahu ahad. Unaweza vipi ukapata uchumi kwa kutumia qul huwallahu, kwa kutumia suratul Ikhlas, kwa kutumia sura hii ndugu yangu. Sasa kuwa sambamba na mimi pamoja, nitakuelekeza njia mbili, zote tunazungumzia uchumi, kupata fedha, kupata kama una mpango uweze kununua gari, ununue gari, unataka nyumba upate nyumba, unataka uchumi uliokuwa nao uzidi, utazidi hapo ulipo. Sasa hii ni katika dua ambazo ndugu yangu huwa hawafundishwi wajinga, eh? Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani wale ambao waelevu Allah wajalie waweze kutumia maelekezo haya ambayo tunayoyasema. Ndugu yangu, kwanza shekhe hapa anasema nipo na kitabu kile ambacho nilichokwambia ni kitabu kikubwa kabisa. Kitabu hiki ni katika vitabu ambavyo kikubwa kwanza kupatikana, pia hakipatikani sana, ila na wale wanaokihitajia hiki unaweza ukakipata, ila gharama yake ni kubwa, 700,000. Sasa na mimi nimeona tu nikutajie baadhi ya masomo yaliyokuwepo huko, lakini kwa wale wenye kujua Kiarabu, ukilipata tabu lako hili utapata vitu vingi vingi sana vya ajabu ajabu. Naam, sasa hapa shekhe yangu anasema hadhihi suratul ikhlas liqada'i jami'il muradati. Sura hii inasaidia kwa shida za namna mbalimbali, yani shida zote. Wa hiya najihatun jidda inda tatbiqi man yu'minu billahi la. Alafu kisha akasema sura hii utakapoitumia mtu hawezi kufeli hata siku moja katika majambo yake, hafeli. Lakini pia utapata, itakuwa ni kinga, lakini pia utapata heshima, lakini kisha utapata mali, utajiri. Sawa sawa, hii sura ambayo utakapokuwa ni mwenye kuitumia. Lakini hapa utatumia vipi? Alichokielekeza anasema unaswali swalatu ashara rakaatin, unaswali swala ya rakaa 10, yani swala yenye rakaa 10. Wewe unaweza ukaguna ukaona nyingi sana. Acha uvivu wewe. Acha uvivu kaka, mlani shetani. Sawa, rakaa 10. Sasa katika hizi rakaa 10 unafanyaje? Fi kulli rakaatin, katika kila rakaa moja, baada ya taqra'ul Fatiha, unasoma suratul Fatiha mara moja. Suratul Fatiha unasoma mara moja, yani maana yake alhamdulillah unaisoma yote mpaka mwisho. Kisha baada ya suratul Fatiha unasoma suratul Ikhlas mi'ata marra, unasoma qul huwallahu mara 100. Elewa vizuri hapo. Umesimama suratul Fatiha moja, unasoma qul huwallahu 100. Alhamdulillah. Ukimaliza unaendelea kama kawaida, unakuja rakaa ya pili suratul Fatiha. Ukimaliza baada ya suratul Fatiha qul huwallahu mara 100, unafanya hivyo hivyo. Watusallimu baada kulli rak'atain, lakini kila baada ya rakaa mbili unatoa salamu.
Sawa, unafanya hivyo, lakini wa baada tahiyati al-akhira, baada ya atahiyatu ya mwisho, yani maana yake si utakaa atahiyatu, maana yake atahiyatu ngapi itakuwa? Mbili mbili, atahiyatu tano. Ile atahiyatu ya tano ile ya mwisho ya rakaa ya 10, ukishasoma ile, ukishamaliza sasa, taqra'u surat al-Ikhlas marra, hapo utasoma qul huwallahu mara hii moja, qul huwallahu moja tu. Kishamaliza ushatoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, si ndivyo hivyo? Alafu utasoma qul huwallahu hii moja pale, moja kwa moja umemaliza tu. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad. Sawa, lakini ukifika hapa, lakini indama taswidu ila ayati Allahu samad, lakini ukifika katika aya inayosema Allahu samad, ukifika hapa unatulia hapa, ndugu yangu, hapa unatulia. Tukariru hadhihi alaya alfa marra, unairudia hii aya hii Allahu samad, Allahu samad, Allahu samad, Allahu samad, Allahu samad, Allahu samad alfu marra, mara 1000. Ukimaliza mara 1000 kutamka Allahu samad, ndo unakuja lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Umemaliza. Lakini ukishamaliza hapo utamswalia Mtume, kama unaweza kusema kuna dua inaitwa Jauharatul Kamal, au utamswalia Mtume kwa tamko lolote lile, kwa sigha lolote unayoiweza, swala ya Mtume kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atakachokujalia. Iza Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin, au Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi llahi salatan daimatan bidawami mulki llahi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi llahi salatan daimatan bidawami mulki llahi, au sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala sayyidina Muhammad, ile ambayo wewe unaweza unamswalia Mtume kwa kiasi uwezavyo. Kisha baada ya hapo, thumma tad'u llaha bima tashau, thumma tad'u llaha bima tashau, kisha unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile unachokitaka. Basi ndugu yangu, katika uchumi wa mali unaoutaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Allah atakuletea maajabu ya riziki zako, utashangaza kwa nyepesi nyepesi, kwa wingi mambo yatakwenda. Ndugu yangu, tumia hizi njia tunazokupa, tumia sawa sawa. Hizi ni njia kwa maana ambayo wewe ukitumia utaona matokeo yake kabisa kabisa. Ni wewe mwenyewe tu ujitie mashaka, ujitie uzito, Lakini amka kwa uchangamfu, tawadha zako, kaa, mwambie, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rakaa tano, rakaa tano, kul huwallahu mia mia katika kila rakaa moja, kul huwallahu 100. Allahu akbar, ndugu yangu, utaona mafanikio yake. Alhamdulillah. Inshallah, kwa hayo machache ni kwamba tunatoa hivi vitu na kuzidisha, na nazidisha sana kusema alhamdulillah katika juhudi ya vitabu vyetu hivi tulivyokuwa navyo, na wewe ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akikujalia unaweza ukakipata, lakini gharama yake ni kubwa 700,000 hiki kitabu, shilingi 700,000. Kwa popote utakapokuwepo na kutumia unakipata, na wewe utajifunza mengi sana. Alhamdulillah. Na namba zangu za simu ni 0762 66 40 94, 0762 66 40 94 au 0716 44 77 27, 0716 44 77 27. Lakini pia vile vile ni kwamba kama uko nchi za mbali huko unaanza na kodi namba, kwa maana alama ya jumlisha 255 762 66 40 94, kwa maana +255 716 44 77 27. Karibu sana ndugu yangu, Katika zawia yetu na karibu katika chaneli yetu hii ya Sheikh Suleiman Ngusura. Utajifunza mengi, utaelewa mengi, utapata vitu vingi sana biidhnillahi alkarim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alkamalu lillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane tena katika njia nyingine ya pili pia vile vile ya kupata uchumi mali kwa kutumia hiyo Qul Huwallahu. Unaweza ukaswali vipi, ukatumia njia gani? Pia vile vile tunaelekezana insha Allah. Karibu sana katika madarasa yetu haya. Karibu sana ndugu yangu.